Sisi Magu Magu.
Baada ya mkoani Kigoma, sasa ni mkoani Tabora, na hapa ni ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ndani ya mji huu wa Tabora. Akiwa mkoani Tabora, Dr. John Pombe Magufuli katika kuinadi ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2020 2025 hakusita kuzungumzia mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria ambao kwa namna moja au nyingine umeonekana kuwa mkombozi wa utatuzi wa changamoto ya upatikanaji wa maji ndani ya mkoa wa Tabora pamoja na wilaya zake na maeneo ya pembezoni.
Tumetekeleza mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Nzega kuja hapa Tabora na pia Igunga kwa gharama ya bilioni 600. Leo watu wa Tabora mnaanza kupata maji kutoka Ziwa Victoria, makilomita maelfu mpaka Ziwa Victoria, lakini maji yamefika hapa. Utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 92, lakini tayari umepunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la maji kwenye mkoa huu wa Tabora, ikiwemo kuvinufaisha zaidi ya vijiji 500 vilivyopo umbali wa kilomita 12 kutoka mahali ambapo bomba linapita. Mradi huu utakapokamilika, nina uhakika utamaliza kabisa tatizo la maji katika mkoa wa Tabora.
Na hapa tupo na baadhi ya wakazi wa mji huu wa Tabora, tuwasikie wanasemaje. Habari yako?
Nashukuru Magufuli kwa kazi aliyofanya, ametufanyia kazi vizuri sana kwa sisi wafugaji. Upande wa wafugaji tuko tunafuga ng'ombe zetu bila shida. Wafugaji wa Ngorongoro nawaambia bana, tumpigie Magufuli kura kwa kishindo mingi, kwa sababu ni rais mzuri sana aliyotutendea haki.
Kuna maji bwana yamekuja toka Mwanza na tunayatumia mpaka vijijini, tumeenezwa mabomba. Wananchi wa Tabora tushukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa rais huyu Magufuli, ametusaidia na mpaka katuvusha njaa yote ya maji hatuna.
Na katika pitapita zake zote akisikia mtu ana matatizo basi anamsaidia moja kwa moja pale pale. Hataki kuangalia kwamba sijui mpaka nifike ofisini wala nini, pale pale una shida anakusaidia shida zako.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ndani ya mji wa Tabora, ni mimi Doto Kadoshi, EATV, saa 1.